Ni haramu kwako abadan, haitokuja kufikia siku yoyote hiyo mkaoana tena, labda mzini na mkizini tarudi kule kule, au sivyo? Huyu atakuja kuwa sio mke huyu, atabidi mawaidha yaingie kati, eh? Ndiyo mawaidha itabidi sasa, bwana, angalia bwana, unachosema ni kweli unachosema namna hiyo. Basi yule aking'ang'ania, au sivyo? Aking'ang'ania sasa, na hapa twajifunza kitu, twajifunza tunachojifunza. Maanake hapo kadhi anatakiwa alete dawa, sio kumlingania nani yule bwana, au sivyo? Na dawa yake itabidi ilenge nini? Hayo mawaidha yake yatalenga nini? Kuhusu ubaya wa hilo jambo analotaka aliseme. Hapa twaambiwa katika ilmu al-khataba ni namna gani jamii itanufaika na mawaidha husika ya jambo husika. Mfano, sasa hivi tuko ndani ya Ramadhani, watu wanatakiwa wanufaike na mawaidha husika ya wakati husika. Sasa yule kadhi akianza tena kueleza habari za kaburini, kuna nyoka na macho ya bluu, sijui anaanza kumweleza sijui kuna nini, sijui vitu gani gani, badala kueleza swala lenyewe, madhara ya hicho anachotaka akifanye, itakuwa kamdhulumu huyu bwana, kwa sababu angemweleza jambo linalohusika kwake, inavyotakikana kwake, angelimsaidia huyu, ima kusema a ni mimi tu, kama ni bakora ahusike mwenyewe, au sio? Bora apigwe hizo bakora 80. Sasa ndio leo tupo katika mazingira haya ya Aljumaa, kwa mfano mazingira ya mwezi huu wa Ramadhani, basi mawaidha yanayopita ni mengine kabisa kabisa, tofauti na darasa kama hizi tafsiri tofauti, lakini utakuta ukipita katika mitandao, au sivyo, watu wanatumia, nilirudia tena hili nitakujieleza, watu wanatumia dawa za miswaki, Colgate na zingine. Ni vipi uitumie dawa ile wakati fulani, na wakati fulani itakufunguza, wakati fulani haitokufunguza. Watu tunapiga sindano, tunaumwa ndani ya Ramadhani. Allah atupe afya inshallah. Vipi sindano? Ni kila sindano inafunguza? Haya ni masala ambayo jamii inatakiwa, hao waliopewa mtihani na Rabbul Izza kwa kuchaguliwa kueleza jamii, kuangalia masala husika ya wakati husika. Watu wanakutana katika harusi, unaanza kueleza habari za kifo. Watu wanakutana kwenye kifo, unaeleza habari za harusi. Ha? Kwani Nabii Muhammad, turudi kwa Nabii Muhammad, si kuna masahaba walikuwa akimwendea, kila sahaba akimwendea akimwambia ausini, niusie, anamuhusia hivi, anamuhusia. Mwingine akija anaambiwa tofauti, mwingine akija anaambiwa tofauti. Ni kwa mujibu ya alivyo, ili aweze kunufaika zaidi.